Maji mpendwa wa televisheni yetu ya Tumaini, karibu katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki. Na kama kawaida, anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na kabla ya kuanza kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa mtazamaji, katika vipindi vyetu vilivyopita tumekuwa tukiongelea juu ya baraka mbalimbali, na nashukuru kwamba watazamaji wetu mmependa sana vipindi hivi vinavyoongelea baraka, vinavyogusa maisha yetu ya kila siku au maisha ya wapendwa wetu. Na leo tuendelee na baraka, na leo somo letu au mada yetu inajikita katika baraka ya wahanga. Baraka ya wahanga. Sio baraka ya wahenga, bali ya wahanga. Wahanga ni akina nani? Wahanga ni watu ambao wamepata misukosuko ya maisha, wamepata madhara ya maisha na wamepata maumivu ya ndani ambayo bado yanawaumiza, kila wakikaa wakikumbuka yanawaumiza. Saa nyingine wanaugua, wanapata ugonjwa. Ndio maana saa nyingine wanaambiwa waende wakamwone mtaalamu wa saikolojia, wengine watakuwa wanazunguka huku na huku kutafuta usaidizi. Kwa hiyo leo tumeamua basi tuwaguse wahanga wa namna mbalimbali. Wapo wahanga wa manyanyaso mbalimbali, wapo wahanga wa ubakaji. Wengine unakuta alibakwa alipokuwa mtoto, lakini amekuwa mtu mzima, bado yale maumivu yanamsumbua. Unakuta hata ameshaolewa, lakini akikumbuka yaliyotokea zamani bado hana furaha ya maisha. Huyu tunamuita ni mhanga. Kuna manyanyaso ya kijinsia. Tunaona mtu ananyanyasika kwa sababu tu yale amezaliwa mwanamke au amezaliwa wa jinsia fulani katika familia au katika jamii. Tumeona. Kwa hiyo tunawaombea hawa ambao kwa sababu ya jinsia yake amekuwa mhanga. Vile vile kuna manyanyaso vile vile hata ya kisiasa. Mtu ananyanyasika kwa sababu anaamini katika mlengo fulani wa kisiasa, si kwa Tanzania tu, lakini katika ulimwengu. Watu kama hao tumeona wakinyanyasika na hata wakipata madhara kwa sababu ya kile wanachokiamini katika siasa. Kuna wahanga wa vita. Tunasikia duniani sasa hivi vita vinaendelea huku na huku, watoto wanauawa, wanawake wanahangaika wakitembea na watoto wao. Tunaona huko Rwanda, Burundi. Haya yote hayo tunasema tunaombea hawa ni wahanga. Wengine ni wakimbizi wa maisha, wameshakimbia kwao, anatamani arudi kwao lakini hawezi kwa sababu ya vita. Tunasema hawa ni wahanga. Kuna wahanga wa umaskini. Mtu unajitahidi kufanya kazi lakini kila ukijaribu huwezi, maisha ni magumu. Kwa hiyo unateseka, unahangaika. Kuna watu wanaugua, wanahangaika kwa sababu ya umaskini. Basi hatuna budi kuwaombea hawa. Kuna wahanga wa unyanyapaa. Tumeona kuna wenzetu ambao wanaugua mfano magonjwa mabaya kama ukimwi, madonda ndugu. Haya wote hao wanapata, wanakuwa ni wahanga. Kuna wahanga hata wa ulemavu. Mtu kwa sababu amezaliwa mlemavu, tunaona ananyanyasika. Watoto wengine wanafungiwa ndani, hawatoki nje. Tunaona albino wanavyohangaishwa, wengine wamekatwa hata viungo vyao, wapo bado wanaishi katika nchi yetu. Hawa ni wahanga. Ni mambo ambayo yanawaumiza katika mioyo yao. Tunawaombea Sisi sote. Kuna wahanga hata wa ubaguzi wa rangi. Ukifika mahali pengine kama wewe ni mweusi unabaguliwa. Tunasikia mambo kama hayo. Dada zetu wanaoenda kufanya kazi huko na huko wananyanyapaliwa kwa sababu wanatokea Afrika. Wamerudi wengine, lakini bado wanaugua yale manyanyaso. Ukiwasikia wale ambao wamekaa sehemu ambazo wamenyanyaswa, basi unakuta bado wana maumivu makali kabisa ndani. Kuna manyanyaso ya ukabila. Tumezoea tukiwa pale nyumbani wenzetu tuna wale ambao wanatokea katika makabila mengine tunawanyanyapaa, wengine wanapata maumivu. Kwa hiyo leo tunawaombea. Kuna wahanga vile vile wa ukanda, kwa sababu mimi ni wa ukanda fulani, niko ukanda fulani, ninanyanyasika. Na manyanyaso hayo yanaweza kuingia ndani ya moyo wangu na kuwa mhanga, kwa sababu ni vitu ambayo hayawezi kutoka upesi. Kwa hiyo mhanga ni mtu ambaye amepata haya yote katika ujumla wake, lakini basi yameganda ndani ya moyo wake. Kila akikumbuka anaugua, anapata hofu, anapata maumivu katika moyo wake. Ndio maana tumekuja na mada hii ya kuwaombea wahanga. Nawe msikilizaji, kumbuka kwamba japo kwamba leo tutawaombea hawa wahanga, lakini vile vile kama kuna mhanga au wewe ni mhanga, basi usisahau kumpeleka kanisani akaombewe. Ipo hiyo sala ya kuombea hao wahanga wa aina mbalimbali. Kwa hiyo, kwa nini tunawaombea? Ni kwamba tunawaombea warudie hali yao ya kawaida ya utulivu, lakini zaidi sana watambue kwamba sisi tunawafariji, sisi binadamu wenzetu ambao mmepatwa na matatizo, tunawafariji, hamko peke yenu. Lakini zaidi sana ni kutambua ukuu wa Mwenyezi Mungu kama tunavyoupata katika Zaburi ya 125 aya ya kwanza, inasema, wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kwa hiyo kama wewe unamtumainia Bwana, hata kama umepita katika mazingira gani magumu, wewe ni kama mlima Sioni, hautikisiki kamwe. Hata kukipigwa mabomu, mlima huo umesimama imara na unakaa milele. Ewe ndugu, kuna jambo lolote linalokusibu, lililotokea mwanzoni kipindi fulani, bado linakuumiza moyo, hata kama ulivunjwa mguu, ulikatwa mkono, ulifukuzwa kazi, uliswekwa ndani jela kwa sababu ya kile unachoamini, kwa nini uendelee kuumia? Leo tunakuombea, lakini vile vile na wewe ambaye hujapatwa na mkasa huo, basi ni nafasi ya kuwaombea wale ambao wako katika hizo huzuni za kuwa wahanga. Basi tutasali kwa pamoja, wewe msikilizaji, wewe mtazamaji wetu, ukiwaombea wale unaowafahamu na hata wale ambao huwafahamu, kwa sababu tunafahamu kwamba wapo wahanga wa matatizo mbalimbali. Basi tutaanza kwa pamoja kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Neema na amani ya Kristu viwe nanyi daima. Katika historia, Mungu ameonyesha upendo na matunzo ya wahanga wa kupigwa, wa chuki, wa manyanyaso, wa ukandamizaji. Tuna wakabidhi ndugu zetu wahanga wa namna mbalimbali, wapate uponyaji na huruma ya Mungu anayetibu madonda yetu yote na kutukumbatia kama watoto wake kwa matunzo mema. Tusome maandiko matakatifu ambayo ni chemchemi ya faraja zote, ni chemchemi ya matumaini yote. Tukisoma kutoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya ya 28 hadi ya 33, ambayo ujumbe wake ni msiogope. Na injili hii tunaisoma kama ifuatavyo. Yesu aliwaambia wafuasi wake, msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakaye nikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Mwenyezi Mungu atujalie baraka zake katika maandiko haya matakatifu. Tuchote baraka zake katika maandiko haya matakatifu. Neno hili limguse kila mmoja ambaye ametendewa kitu kibaya na bado kinamuumiza katika moyo wake na katika maisha yake. Tumeambiwa msiogope wauao mwili. Hao ambao walikutendea mabaya mpaka una maumivu, basi hao usiwaogope, kwa sababu anayetia faraja ni Mwenyezi Mungu. Hao wanaua mwili tu. Wanasema tumwogope yule anayeangamiza roho. Hata kama umeumizwa kimwili, lakini roho yako iko salama. Lazima utabasamu ukijua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa tabasamu yote. Haya mengine ni ya kupita. Hata yule aliyekuumiza anapita tu. Siku moja tutaunganika wote huko kwa yule ambaye ana uwezo wa kuua mwili pamoja na roho. Ewe mtazamaji, ewe mhanga wa haya yote niliyosema, pokea hiyo baraka inayotoka katika maandiko matakatifu, inayotoka katika neno la Mungu, iwe ndani mwako. Mungu yeye ndiye anayelipa, anayetupa faraja, anawalipa wale wanaotenda uovu, lakini vile vile hata waliotendewa uovu vile vile anawalipa. Tumkumbuke Ayubu katika maombolezo yake. Tukumbuke zile heri nane: heri wapatanishi, heri wavumilivu, heri wenye njaa na kiu ya kutenda haki. Tukumbuke yule Msamaria mwema ambaye alimtendea vyema yule aliyeumiwa. Na sisi sote tunaalikwa tuwe Wasamaria wema, kuwaangalia hawa waliojeruhiwa. Hawa sio kwamba wamelala wako njiani, lakini wanatembea na haya majeraha. Kila mmoja anaalikwa kuwa Msamaria mwema, kuhakikisha kwamba hawa ndugu zetu wanapata faraja wanayohitaji. Tukiendelea kusoma katika Zaburi ya 140 mstari wa kwanza na kuendelea, kuna vipengele ambavyo ni muhimu sana vinavyotupa tafakari ya kuweza kubeba maumivu ambayo tunayo. Nasema, E Bwana, uniokoe na mtu mbaya, unihifadhi na mtu wa jeuri. Yeyote yule, inawezekana mpaka sasa hivi unaendelea kuwa mhanga, lakini basi unasema ndani mwako, niokoe na mtu mbaya, niepushe na mtu jeuri. Waliowaza mabaya mioyoni mwao kila siku huondokesha vita. Hawa wanaowaza mabaya, basi uingie nao, vita vyao viwe dhidi yao wenyewe. E Bwana, unilinde na mikono ya mtu asiye haki, unihifadhi na mtu wa jeuri, waliowaza kuzipotosha hatua zangu. Wale ambao inawezekana mpaka sasa hivi wewe ni mhanga, manyanyaso bado yanaendelea, unajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, unasema unilinde, unilinde na mkono wa mtu asiye haki, mimi ambaye bado ninateseka.
Manyanyaso, mhanga wa umaskini huu labda unasababishwa na mtu, unilinde Bwana na huyo mtu asiye haki. Wenye kiburi wameficha mtego na kamba, wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea matanzi. Na wengine bado wako katika wimbi la vita, wimbi la umaskini, wimbi la manyanyaso. Ndugu zetu albino bado anatembea kwa wasiwasi, hajui kesho yake. Kwa hiyo unilinde na hao ambao wameweka kamba na mitego waweze kunikamata, wakamatike wao wenyewe. E Bwana, usimpe asiye haki tamaa zake, usiifanikishe hila yake, wasije wakajiinua. Tunaomba Mwenyezi Mungu wale watenda maovu wasipewe hamu ya uovu wao, bali Mwenyezi Mungu awaonyeshe njia iliyo sahihi, wasije wakajiinua wakafikiri kwamba wanaweza wakastawi daima katika uovu. Uovu wao unaweza ukawafanya wastawi tu kwa siku mbili tatu nne, lakini sio daima mbele ya Mwenyezi Mungu. Najua ya kuwa Bwana atamfanyia mnyonge hukumu na wahitaji haki yao. Hata kama ni mhanga, Mwenyezi Mungu atakufanyia hukumu, atakupatia haki yako. Lazima uweke matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu. Wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, kama tunavyosoma katika hiyo Zaburi ya 142. Na katika Zaburi ya 31 aya ya 2 nasema, mikononi mwako naiweka roho yangu. Weka roho yako katika Mungu, usiweke roho yako katika mwanadamu, kwa sababu mwanadamu unayemtegemea leo, kesho hayupo, au kesho hana nguvu za kuweza kumtegemea tena, na kama umejiegemeza kwake, basi ndio anguko lako. Tusali maombi rasmi kwa ajili ya hawa ndugu zetu ambao ni wahanga wa hayo mambo mbalimbali ambayo tumeshayataja. Tumuombe Bwana Mungu, mtetezi wa wanyonge, aliyewaokoa mababu zetu na madhara. Tutaitikia, utuokoe na uovu, e Bwana. Utuokoe na uovu, e Bwana. Kwa ajili ya ndugu zetu wahanga mbalimbali, wahanga wa maskini, wa manyanyaso ya kisiasa, waliobambikiwa kesi za jinai na mambo mengine katika ulimwengu huu, ili waondolewe maumivu na hofu. E Bwana, utuokoe na uovu. Kwa ajili ya wahanga wote wa makosa ya jinai na ukandamizaji, E Bwana, utuokoe na uovu. Ili kukomesha matendo yote ya ujambazi na chuki, utuokoe na uovu, e Bwana. Kwa ajili ya wanaodhulumu wengine, waache maovu na kumgeukia Bwana, utuokoe na uovu, e Bwana. Kwa ajili ya manyanyaso ya udhalilishaji wa kijinsia, Bwana warudishie heshima yao, utuokoe na uovu, e Bwana. Kwa ajili ya waliotelekezwa katika familia, wapate faraja na matunzo wanayostahili, na waliowatelekeza watambue wajibu wao wa upendo. E Bwana, utuokoe na uovu. E Bwana, mwanao alitolewa kwa waovu, lakini aliwaombea watesaji wake na akashinda chuki kwa damu yake msalabani. Ondoa maumivu ya wahanga wote, utujalie amani ya moyo na nguvu mpya ya imani na ulinzi wako wa matunzo na wema. Utulinde sisi sote na maovu kutoka kwa wengine.
Utuweke salama kutoka silaha za chuki na utujalie utulivu na amani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Wapendwa, tukitafakari haya ambayo tumeyaomba kwa Mwenyezi Mungu, tukianza na maombi haya, tumegusa kuondolewa maumivu na hofu. Je, unaishi kwa maumivu na hofu wewe ndugu? Basi Mwenyezi Mungu aondoe hofu hiyo ndani mwako. Kuna wahanga wa makosa ya jinai. Kuna watu wametumikia vifungo kwa sababu tu wameonewa, wamebambikiwa kesi na bado anaendelea kuteseka. Hata kama ameshaachiwa yuko nje, anaendelea kuteseka. Jiachie leo, pokea baraka ya Mwenyezi Mungu, mtumainie Mungu. Na wale ambao bado wako magerezani kwa sababu ya uonevu, basi nao waishi katika matumaini, tuendelee kuwaombea hao. Kuna matendo ya ujambazi na chuki. Watu wengine walikuwa na mitaji yao, lakini majambazi wakaja wakakomba kila kitu, ni wahanga. Wengine kwa sababu ya chuki tu ni wahanga. Ewe ambaye ushafanyiwa mambo hayo, bado unaendelea kuweka dukuduku ndani ya moyo wako. Jiachie, mwachie Mungu, yeye ndiye ambaye anatoa faraja yote. Kuna manyanyaso ya kifamilia na kutelekezwa. Kuna watoto ambao wametelekezwa. Ukifika mitaani katika miji yetu siku hizi unakuta watoto waliotelekezwa, wanaitwa watoto wa mitaani. Hakuna mtoto wa mtaani, bali wametelekezwa. Pokeeni faraja ya Mwenyezi Mungu, pokeeni matunzo ya Mwenyezi Mungu, mpate njia ya kutoka hapo mlipo na kuwa na maisha mazuri. Tuwaombee, na kila tukikutana nao huko njiani tuwaombee. Wengine wamebadilika kutokana na maisha, wamekuwa vibaka, wamekuwa watekaji, lakini si kwamba wamependa, ni kwa sababu ni wahanga. Ni wahanga kwamba wametupwa mitaani au wamejikuta wako huko mtaani na wakafundishwa tabia hizo ambazo si njema. Tunasema hawa ni wahanga, tuwaombee ili Mwenyezi Mungu aweze kuwapa ahueni. Kuna wengine ni uzalishaji tunasema wa kijinsia, basi nao hao tunawaombea baraka zake ili Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia. Basi mpendwa mtazamaji wetu, na wewe ambaye ni mhanga, tambua kwamba baraka hizi zinapatikana kanisani. Kila mara kama unajisikia kitu kibaya, nenda kwa padre, mwambie na mimi ni mhanga wa jambo fulani, naomba unibariki. Utaondoka na baraka, atakuombea, atakubariki na utaondoka na faraja unayohitaji. Tambua hilo. Na wewe mtazamaji wetu, kama ni mhanga leo, basi tunasema pokea baraka hizo za Mwenyezi Mungu. Tumalizie kwa kuombea baraka maalum. Mungu atujalie huruma yake, atuimarishe katika upendo wake, atuwezeshe tuishi, na wewe mhanga akuwezeshe kuishi kwa upendo na amani. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Na ninyi nyote ambao mmeangalia kipindi hiki, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumalizie kipindi chetu tukiukimbilia ule ulinzi wa Mama Bikira Maria. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu uliyebarikiwa. Amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana Tumshukuru Mungu.